Majina naitwa Frida Metusela Balankena, ni afisa rasilimali watu kutoka TANESCO mkoa wa Iringa. Leo ni siku yetu maalum ambayo mkoa wa TANESCO Iringa na wilaya zake tumeamua kutoa shukrani kwa sehemu ya wateja wetu, lakini sehemu ya wateja wetu ambao wana mahitaji maalum ambao ni kituo cha Huruma. Huwa tuna utaratibu wa kila mwaka kufanya sherehe ya maadhimisho ya kuaga na kukaribisha mwaka kama sehemu ya kumshukuru Mungu kwenye namna ambavyo tumekuwa tukitembea kwenye mwaka mzima. Sehemu ya furaha hiyo kwa watumishi ni sehemu pia hii ambayo tunatenga kiasi kidogo cha fedha ambacho tunakitoa kama shukurani kwenye vituo ambavyo vina watoto wenye mahitaji maalumu. Na kwa mwaka huu tumeona kwa kuwa kituo hiki cha Huruma kitakuwa na jubilei hapo miezi ya baadaye, basi tushiriki kama sehemu ya shukrani yetu ya watumishi wa TANESCO mkoa wa Iringa kuleta warau mahitaji machache ambayo yanahitajika kwenye kituo kama sehemu ya shukrani yetu. Vitu ambavyo vimetolewa kwenye kituo vina thamani ya shilingi milioni 2 ambavyo tumevitenga kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza tumekusanya mahitaji ya vyakula muhimu ambavyo leo tulitenga siku maalum ya sisi watumishi kula pamoja na watoto ili na wao wajisikie ni sehemu ya ile jamii ambayo huenda hawakai nao hapa, lakini huko mtaani wanathamini mchango wao. Kwa hiyo tuna timu ya wenzetu ambayo ipo huko ambako tumeelekezwa ni jikoni, wanafanya maandalizi ya vyakula ambavyo tutavishiriki leo hapa pamoja na uongozi wa watoto na watoto wenyewe na watumishi kwa pamoja. Sehemu ya pili ni mahitaji ambayo tunayaona hapa mbele yetu ambayo tumekuja nayo. Tuna mchele kilo 100, tumenunua pads za watoto wa kike boksi 3 ambazo ni jumla 150. Tuna sukari kilo 75 na tuna katoni moja ya chumvi pale, lakini tuna maji, tuna soda na tuna viatu vya watoto kwa maana ya wakitoka shuleni wanaweza kushindia nyumbani pea 53. Alafu tuna mafuta lita 60, lakini pia tuna mahitaji ya nguo ambazo hatuwezi kuziweka kwenye idadi, zipo pale kama mnavyoziona, pamoja na huduma muhimu ambayo sisi tunaizalisha. Sisi tunauza umeme, kwa hivyo tumekitunukia kituo kwenye mita zake 3, jumla umeme wa shilingi 200,000 kwa ajili ya matumizi ya mabweni ambayo watoto wanalala.
Sisi watoto wa huruma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Petro Msese, nimetokea Iringa, nimekuja hapa, nimesaidiwa, ni fundi wa kushona. Sisi tunasema asante kwa ujio wenu wa TANESCO, nichi kituo ni kikubwa kwetu, mkapate kusaidia. Mkapate kupenda.
Kituo chetu sisi hakina watoto yatima peke yake, japokuwa kundi kubwa ni la watoto yatima. Changamoto kubwa tunayopitia kwenye ulinzi ni hasa watoto wanaobakwa na kulawitiwa majumbani kwenye familia. Watoto hawa wanapoamua kusema ile kweli walipofanyiwa ile changamoto, wanageuka kuwa maadui wa familia. Wanafamilia wako tayari kuuza nyumba, wako tayari kuuza ardhi, wako tayari kuhonga hela, kutoa rushwa, kumtetea mtuhumiwa kwa namna yote ile. Lakini wanafamilia walio wengi hawana ule utawali wa kumtetea huyu mtoto ambaye kisaikolojia, kihisia ni kama anakuwa ameharibiwa maisha marefu sana kama haitafanyika ushauri na si wa kutosha kwake. Kwa hiyo mtoto huyu anapoletwa kwenye vituo, wanafamilia wengi wanaanza kutafuta kituo kimoja baada ya kingine. Watatembea, watakwenda kituo, lakini mwisho wa siku labda kweli wakagundua yule mtoto yupo Huruma Center. Yule mtoto anakuwa hatarini. Wakati mwingine hawezi kwenda shule. Ni lazima huyo mtoto atafutiwe eneo la ulinzi, afichwe hata zaidi ya kituo hiki. Sisi tunakuwa tunajua mtoto wetu tumemweka wapi.
Imekuwa ni utamaduni wetu sisi kama wafanyakazi kila mwaka kuweza kupata fursa ya kuja kuwaona wenzetu wenye mahitaji mbalimbali. Na siku ya leo imekuwa ni upande wa kituo cha Huruma Center. Sisi kama wafanyakazi tumejiunga kwa pamoja, tumeweza kujichanga chochote ambacho Mungu ametujalia na tumepata nafasi ya kuja kuwaona hao. Basi pia ni rai yangu kwa mashirika mengine na taasisi mbalimbali kuweza kutumia nafasi hii kwa kidogo ambacho Mungu ameweza kuwajalia kuweza kuja kuwaona watu wenye mahitaji mbalimbali. Leo sisi tumekuja kwa watoto yatima, lakini kesho unaweza kwenda kwa wafungwa, lakini kuna wagonjwa pia ambao wako mahospitalini ambao wanatuhitaji sisi, ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia tuweze kwa chochote kile ambacho tumebarikiwa tuweze kuwasaidia. Basi baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana wateja wetu, lakini na wananchi kwa ujumla kwa namna ambavyo wanaendelea kutusupport katika huduma zetu za kuweza kutoa za kusambaza umeme pamoja na kuliangazia taifa. Na sisi tunawaahidi tutaendelea kuyafanya haya matendo ya huruma kadri Mungu atakapoenda kutujalia. Asante.
Awabariki Mungu, Mungu awabariki. Mungu Baba awabariki kwa upendo wenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.